Unajua Musa, kuna kitu kimoja. Timu lazima iwe na kikosi cha kwanza ndio.
Yes, obvious.
Lakini kwenye hicho kikosi cha kwanza wanachukuliwa wale ambao ni klasi ya kwanza ndio ambao wanacheza mara nyingi. Sasa yule ambaye ni klasi ya pili anaenda kuanzia bench, atacheza endapo mchezaji mwingine atakuwa anakosekana kwenye kikosi, si ndio eh?
Okay.
Na hao ndo wazawa wengi wanaingia hapo. Yaani kwamba anacheza endapo mchezaji fulani anakosekana kwenye kikosi. Hatusemi kwamba wachezaji wote wazawa kwamba eti ni wabaya, lakini hawana uwezo wa kuifanya timu kuwa bora, ila
Na kwa sababu hawajatengenezwa.
Kwa kujitosheleza.
ukijumlisha na wachezaji wa kigeni ndo wanaifanya timu inakuwa bora. Young Africans jana haikuwa bora kipindi cha kwanza kwa sababu walisheheni wachezaji wengi wazawa. Walivyoingia wachezaji wa kigeni kukawa kuna ile mixer sasa, timu ikaonyesha kuwa bora. Umeelewa? Na of course with reference kabisa hata kwenye ligi yetu tu. Angalia tulivyoanza kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni, ndio hata hizi timu zimeanza kufanya vizuri kimataifa. Wakati tuna wachezaji watano wa kigeni, hizi timu zilikuwa kuingia makundi, mtu ambaye alifanikiwa kuingia makundi akiwa na wachezaji watano wa kigeni alikuwa ni Yanga 2016. The rest huko ilikuwa ni mechi za kwanza za pili mtu ametoka, za kwanza za pili ametoka. Kwa hiyo lazima tukubali tu kwamba wachezaji wetu wanapaswa kukaza buti. Yaani bado wana viwango vyao vya chini sana ukilinganisha na wachezaji wa kigeni ambao wanacheza especially kwenye hizi timu kubwa.
Sawa Alex Ngereza. Sawa Alex Ngereza.
TV3. TV3. Game on.